Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ameshutumu vikali hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika urithi wake wa uongozi wa taifa hatamu yake inapoelekea kutamatika tarehe 9 Agosti mwaka huu. Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya chama cha Ford Kenya mjini Bungoma, Seneta Wetangula anasema rais ni nembo ya taifa na hafai kwa vyovyote kujihusisha na masuala ya siasa, badala yake kuunganisha taifa wakati huu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
And we as Ford Kenya and Kenya Kwanza want to compete fairly with Raila Odinga and his Azimio. But we will continue marketing him as a stooge and a puppet as long as you continue fronting him as your preferred successor, because it's not in your duty constitutionally to tell Kenyans who to succeed you. The Constitution has not given you that power, that authority, and there is no law in Kenya that confers on you any right to determine and impose on Kenyans a puppet that they don't want. And Mheshimiwa Raila Odinga has transformed himself from a crusade of people's rights to a puppet, and that's exactly what he is now. And on that basis, his credentials fly, and he will lose and lose badly.
Katika dunia mzima sisi hatujawahi ona rais ambaye ako mamlakani ana endorse presidential candidate wa chama ambaye ni ya upinzani. Sisi tunakushukuru kwa kufanya hivyo, lakini tumekwambia kwa sababu ni wewe mwenyewe umesema umeendorse Raila Odinga kama presidential candidate wa tarehe 9. Tunataka pia nikwambie pia uendorse deputy president wake. Hata ukitaka kama jina yako inatosha, jiandike hapo kwa running mate ya Raila.
Kadhalika, Wetangula anataka Rais Kenyatta kuangazia masuala ya uchumi wa taifa wakati huu ambao amebakisha kukamilisha hatamu yake ya uongozi.
Kenyans are suffering immensely because of the high cost of living. Food is too expensive for ordinary Kenyans, and all other requirements that can make families live, including LPG gas, unga, sugar, mkate, everything.
Aidha, Seneta Wetangula anasema kuwa chama cha Ford Kenya kiko imara kaunti ya Bungoma na kamwe hakitishwi na wapinzani wao.
Sisi hatubabaishwi kamwe na ile kelele tunasikia ya kina Wamunyinyi na wengine. Hao tutapita tu na hao kama kivumbi. Chama chetu ni chama ambacho ni heritage ya watu wetu. Hizi vyama za biashara zenye zinaingia hapa, na nataka kuambia, ukiona chama inaitwa DAP, that is ODMB.
Nikiarifia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.